King Solomon, Biblia inasema ya kwamba pakaja wanawake wawili ambao walikuwa ni makahaba.
Sulemani. Biblia ĩrauga atĩrĩ, gũgĩũka atumia erĩ arĩa marĩ maraya.
Hakuwafukuza, akawasikiliza.
Ndamaingatire, akĩmathikĩrĩria.
Akawaambia nini?
Akĩmera atĩa?
Mstari wa 17. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha usiku, siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. 20. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Usiketi na nataka utusomee verse 22. Verse 21 inasema nini? Nilipoondoka asubuhi kumnyonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Verse 22 inasema nini?
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Verse 23 inasema nini? Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Verse 24 inasema nini?
Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Verse 25 inasema, mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyo mwingine nusu. Verse 26 inasema nini?
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe mtu huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe.
Verse 27, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Yaani alijua kukata kauli.
Nĩahotire gũtua matua.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Unaweza ukaketi.
Na ũikare thĩ.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Lakini ningetaka utusomee hiyo verse ya mwisho. Na Waisraeli wote wakasema nini?
Ningĩenda tũthomere.
Tumalizie.
Ni mstari wa 28. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Wakati aliletewa mtoto, maana alikuwa ameomba Mungu.
Rĩrĩa areheirwo mwana, tondũ nĩahoete Ngai.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Akakuwa amepewa wisdom ya kutosha.
Agĩkorwo ahetwo ũũgĩ ya kũigana.
Akawaambia sasa, kwa sababu huu mtoto ambaye amekufa hamumtaki.
Akĩmera atĩrĩ, to mwana ũyũ ũkuĩte mũtiramwenda,
Nyinyi wote mnataka huyu mwenye ako hai.
inyuothe mũrenda ũyũ wĩ muoyo,
Basi mgawane huyu mwenye mnataka.
mũgayane ũyũ mũrenda.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Na akaitisha upanga.
Na agĩtia njora.
Na unajua enzi hizo mfalme angefanya chochote kile.
Na arika hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩangĩekire ũndũ wothe,
Angeua tu mkitazama kwa macho.
nĩangĩoragire mwĩroreire na gũtirĩ mũndũ ũngĩamũririe.
Angeulizwa na yoyote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Sasa akachukua upanga juu.
Akĩoya rũhiũ igũrũ, akiuga ndĩrenda gũtetania, we woe mwena ũyũ nawe woe ũyũ ũngĩ.
Akasema sasa nataka kukatanisha. Wewe uchukue upande hii na wewe uchukue upande hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa mawazo yangu nilikuwa nasema
Hallelujah. Thĩinĩ wa meciria makwa ndauga atĩrĩ,
sasa angerudi awaambie tena, kwa sababu mmegawana mwenye ako hai, sasa tena nataka mgawane huyu mwenye amekufa.
angĩamerire atĩrĩ, tondũ mwagayana ũrĩa wĩ muoyo, ndĩrenda mũgayane ũyũ ũngĩ ũkuĩte.
Sasa tena nitachukua upanga Nikatanishe.
Ngwĩra rũhiũ rũngĩ.
Wewe uchukue upande hii na mwingine upande ule.
Itinanie. Oe rũngĩ ũrĩa.
Yule ambaye alikuwa mtoto sio wake akasema basi ni sawa, situkatanishwe, kila mtu auchukue upande wake.
Ũrĩa wakorirwo mwana ti wake akiuga nĩ sawa na nĩ atinanio mũndũ oe mwena wake.
Jina la Bwana lipewe sifa. King Solomon akajua kumbe mtoto alikuwa ya yule ambaye ako na uchungu, kwa sababu uchungu aisikiaye ni mama.
Haleluya. Solomoni akĩmenya atĩrĩ mwana arĩ atĩ arĩ na ũrĩa warĩ na ruo tondũ ruo ũrĩa wĩiguaga nĩ mama.
Jina la Bwana lipewe sifa. The pain you have, it is because you are about to deliver.
Haleluya. Atĩ ruo rũrĩa wĩ naruo atĩ nĩ ũndũ nĩ ũraciara.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Naona ni kama hamshikanishi.
Ndĩrona ta mũtaranyita wega.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci.
Haleluya.
Mũndũ ũrĩa wĩiguaga ruo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa kĩndũ kĩu nĩ gĩake.
Ambaye anahisi uchungu ni yule ambaye kitu ni chake,
Mũndũ ũrĩa ũgũthingata ũthingu rĩ, ti mũndũ ũrĩa wĩtĩirwo Jerusalemu njerũ.
ambaye atakuwa na utakatifu, ni ambaye ameitwa Yerusalemu mpya.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci.
Haleluya.
Wale watu unaona hawana shida, wanakaa tu.
Arĩa ũrona matirĩ maraikara o ũguo rĩ,
Wakiambiwa tuombe hawaombangi, wakiambiwa tusoma Biblia hawasomi.
merwo tũhoe matirahoe, erwo mathome Biblia matirathoma.
Wao walishafika kitambo, dunia ni yao, washakamilika.
O nĩ makinyire tene thĩ nĩ yao. Nĩ makinyire.
Bwana Yesu apewe sifa, because they don't have pain, kwa sababu sio yao.
Haleluya. To matirĩ na ruo, to ti yao.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
You have pain, you have pain kwa sababu mtoto ni wako.
We wĩna ruo, wĩna ruo to mwana nĩ waku.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
This is why you come very early in the morning in the church.
Nĩkĩo ũkaga rũcinĩ tene kanitha kutafuta Mungu, kujua ambavyo Mungu anataka.
Kũmathia Ngai, kũmenya ũrĩa Ngai arenda.
Yes.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci.
Jina la Yesu lipewe sifa.
This is why unatenga wakati wa maombi.
Nĩkĩo ũkoragwo na ihinda rĩa mahoya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Tondũ ihinda nĩ rĩaku.
Kwa sababu wakati ni wako,
Nĩkĩo ũrĩ na wetereri, nĩgetha Ngai akũhe kĩrĩa we wĩrirĩirie.
ndiposa uko na ngoja na ile Mungu akupe ambacho unatumania.
This is why you have pain.
Nĩkĩo wĩna ruo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
Because the baby is yours.
Tondũ mwana nĩ waku,
Because the baby belongs to you.
to mwana nĩ waku, nĩkĩo wĩna ruo.
This is why you have pain. Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
This is why you have pain.
Nĩkĩo wĩna ruo.
Do you know what, dear ones?
Nĩ ũyũ ũndũ
Don't beg people.
ndũgathaithe andũ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Unaona kazi ya Mungu ikienda kuinama na mchungaji hana shida nayo, kwa sababu huyo mwana sio wake.
Unaona wĩra wa Ngai wathiĩ kũinama na mũtungatĩri na thĩna to mwana ũcio ti wake.
Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu kama mwana ni wake lazima angesikia uchungu.
Haleluya. Tondũ angĩkorwo mwana nĩ wake no nginya angĩigua ruo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
Praise and all worship. Acha niwaambie kitu.